Kitu katika maisha yetu. Wewe ni Bwana wakati wa furaha, wewe ni Bwana wakati wa huzuni. Kama tunavyokuhitaji wakati wa furaha, tunakuhitaji wakati huu. Sisi ni wanadamu na unajua miili yetu ni dhaifu. Tunatamani Bwana tusimame kama watu wa imani katikati ya mkutano huu. Basi Roho Mtakatifu katuvuke nguvu tuweze kustahimili na kumaliza tukio hili kwa utukufu wa jina lako. Tunamuweka mtumishi wako, msimamizi wa ibada hii, mtie nguvu Bwana, umtumie akawe faraja kwa maneno yatakayotoka kwenye kinywa chake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninalaani hila zote za ule adui shetani na kila kusudi lilo kinyume na jambo hili lisiinuke katikati ya mkutano huu, likanyamaze kimya milele. Nimeomba hayo katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano mzima tuseme amen. Basi naomba moja kwa moja nirudishe kipaza sauti kwa askofu wetu.
Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, naibu waziri, askofu aliyekuwa katikati yetu, Mheshimiwa mama mzazi, ndugu na jamaa, watoto wetu wapendwa, wazee wa kanisa, marafiki, majirani. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumwaga kwa maneno ya Mungu ya kutia matumaini na kujipa moyo, kwa maana sisi tunajua kwamba mtu huyu ameshaingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wimbo mmoja mfupi anapendaga kuimba, ningependa leo tuimbe. Vumilia moyo wangu, majaribu ni kama moto unayechoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie, vumilia moyo